This is Junior TV Online.
Kwenye sanaa yetu ya Nyarugusu, je, nyinyi mshawahi kunichangia chochote kusema kwamba Brighton chukua kidogo hicho ufanye movie?
Uliona hiyo
Eh? Ushawahi kunichangia chochote kwamba nifanye movie au wewe ushawahi kuchukua movie yangu ukaweka link status? Sijui mnaharibu mmenanilii sijui vijana mnaharibu watoto wetu sijui wakakome wakaandika vitu vingi, yani andika caption. Sasa watu walivyoona vile wakaanza kuripoti account ile video, wakaanza kuiripoti. Wakairipoti, ndio ilivyofikia hatua ikafutwa. Nikashangaa nikasema watu vipi? Mbona Kanumba alikuwa akifanya vitu zaidi ya hivi ambavyo mimi nimevifanya? Lakini watu wengi, na sio tu nani wale watu wa Facebook, mimi watu wengi walifuata hadi inbox, unacheza movie gani? Umeanza kucheza movie gani za ovyo hizo? Unaona? Movie za kijinga. Mimi, lakini mimi sikufiche, mimi waga siwezi nikatengeneza kitu kabla sijamshirikisha mzee wangu. Mzee, vipi, unaonaje story imekaaje? Mimi mzee wangu mimi anajua, mimi mzee wangu anajua, yeah.
Anajua mambo.
So unaonyesha mzee bana, unaonaje? Fresh, piga. Kazi ikiisha ni tukiedit na muonesha episode zote kabla sijapost hata episode moja. Post. Lakini kama kungekuwa kuna shida angeniambia, lakini ndio maana mimi kaja nikagundua ni huu ni wivu tu wa watu, no. Watu wameripoti TV nyingi, yani TV za Facebook hizi ndio zilianza kuripoti, ndio walianza kuripoti. Wakawa wanaandika, wanaposti. Sasa mimi nikawa sielewi, nikasema au ni kwa sababu mimi nimekuwa labda sijui ndo wa kwanza kufikisha view, au views. Yaani sikuelewa, nikaona
Kuna namna uliandika maneno ya hasira kabisa, ikaonyesha kabisa kwamba mshikaji bwana kapaniki kinoma. Ile moment unapata sasa ile notification kwamba bwana video yako imeondolewa kwa kuripotiwa kwamba inajihusisha masuala ya ngono. Ile action ambayo unaipakia, yani unapokea ile taarifa, ulichukulia vipi yani? Kwa mara ya kwanza ndo pale, mbona video mimi nimeitengeneza kwa wema afu mtu anakuja kuripoti kwa design hii?
Yaani kusema kweli niliishiwa nguvu kwanza baada ya kuona vile, kwa sababu muda huo ndo nilikuwa bado, siku hiyo hiyo ndo nilikuwa nimechukua link ya YouTube nikaa nimeiweka pale Facebook kwamba ukihitaji full video link chini hapo.
Okay.
Sasa muda ule nilivyoweka tu linki ndani kama sijui ya lisaa nilipata keizi YouTube. Unaona?
Kubwa.
Sasa cha kushangaza sasa muda huo, yani hadi mimi kwanza nilikuwa nimejutia kwa nini sikuweka mapema hii link, labda sasa hivi ningekuwa na 100,000.
Nami ningeenda.
Unaona sasa ni ndo nimejutia kwanza hivyo, alafu baadaye nakuja kukuta video yenyewe ambayo sasa nimeweka sasa linki, haijapita hata masaa 3 imefutwa. Kaka, ile iliniuma sana. Iliniuma sana.
Au ndo kwa sababu ya zile sound, maana kuna sound fulani pale, yaani ukisikia usipotazama kuna namna.
Hivyo hujaangalia ile nani ile movie ya Oprah? Oprah hujaiona?
Tushaiona.
Kuna movie nyingi sasa vile visikutishe, mbona kuna vingi wanafanya. Angalia clip content hizi za Kinaija hizi hata wabongo nao pia wanafanya. Sauti zaidi ya hata ile ambayo ulioisikia pale. Unaona?
Sauti ile kuna namna.
Sasa hivyo vishawishi wenyewe sasa nyinyi mnatakiwa mshawishike.
Ila ni kweli.
Tunatengeneza kitu ambacho kabisa ukikiangalia nasema yes, hapa huyu jamaa eh. Unajua kuna mtu ambaye anaangalia movie yako kwa sababu tu ameona kuna mwanamke ana nyashi mle. Mimi napenda udada anavyofanya hivi. Mimi napenda sijui. Kuna mwanamke mwingine anapenda kifua cha kaka sijui anavokaa, anavoangalia. Yaani kwa kila mtu, yani ukiweza kushika kila sekta, yani ni kwamba lazima kitu chako kitaenda tu.
Sasa bwana, nikupe pole kwa sababu ulionekana ulipanic na kufurahishwa kabisa, lakini baadaye uliirudisha. Pole kwanza, na kwa nini uliirudisha tena video clip ile ile?
Mimi nimerudisha kwa sababu nilijua sio Facebook kwamba tu waliamua kuifuta. Niliamini kwamba watu waliripoti. Lakini namshukuru Mungu nilivyoirudisha ndani ya siku moja tena ikapiga milioni 2 na ikawa imekwamia hapo hapo.
Watu wamegusa tena.
Labda waligusa ndio jamaa wakaona basi acha tuifungie iishie hapo.
Yeah.
Lakini mimi nashukuru Mungu. Niliposti mara mbili. Niliposti mara kwanza kafikisha milioni 2, nikaiposti nikasema imekwama, acha tena niiposti.
Posti tena.
Nikaposti tena ikaishia milioni 1.
Ah, bwana, kumbe ilikuwa na upepo.
Na nitaposti tena.
Sawa. Dumb Love bwana ni series ambayo inafanya poa sana na ambayo nimetokea kuikubali the way ambavyo mli play part, mnacheza mpaka mtu anasema da, washikaji hawa sio wa design hii hapa na sio wa dunia hii. Natamani kuweza kufahamu historia ilikuwaje kipindi tunaiandaa sasa, kwamba bwana hii ipite hivi ipite hivi, ilikuwaje mimi?
Mimi nilifikiria nilitoa school game niliona watu walilalamika ni fupi sijui na nikaona. Lakini licha ya hivyo nilikaa muda mrefu kimya kwa sababu nilikuwa nimeingia mkataba na management, lakini baada ya muda Tunajiandaa kutengeneza season 2 ya Squid Game, mambo yakawa yamebadilika. Kwa kama alikutana changamoto gani mimi sijui. So mambo yakawa yamebadilika. Na ndo kipindi hicho nikaenda Dar es Salaam, kuna kazi nyingine ambayo nilikuwa nimeenda kuifanya ya kwangu mimi ya Brighton Dunia TV. Yeah, so nilivyorudi kule mambo ya kwenda sawa, nikaamua nirudi. Sasa nikaona sasa mbona nipo kimya sasa hivi mwezi wa 5. Nikaona hapana, acha nifanye kitu. Ndo nikawa nimeandaa Dumb Love. Nimeandika, lakini project iliyokuwa mezani ilikuwa ni hiyo na nili School Game. Ya, lakini pia nilivyofika kuna jamaa fulani alinitafuta kwamba alitaka tufanye nimchezee series ndefu ili angalia namna gani labda anaweza kaingia kwenye mfumo wa malipo, yani alikuwa anahitaji kuingia katika mifumo ya malipo, alikuwa anakaribia, so ndo akataka series ndefu, ndo nikaanza nikaandika, ilikuwa ni movie zaidi hata Dumb Love. So nilivyoiandika nikaikamilisha, naye akazingua, so nikaamua acha niandike sasa hii hapa Dumb Love, alafu mimi naiona kawaida tu.
Kali sana Dumb Love, afu sound zilizokuwa zinapitika mule aisee, kuna namna zinanipa emotion mpaka najisikia kama niko na baby wangu hapo pembeni. Sasa niwape pongezi kwanza watu wote ambao mlishiriki kwenye ile movie ya Dumb Love.
Yeah, asante sana.
Kwa mara ya kwanza naona kipaji cha mshikaji Brian Shavi kwenye movie ya Brighton Dunia. Oh, yule bwana yule ulimtoa wapi na mpaka ikafikia hatua umpe ile nani? Kwa sababu kuna namna tulimfahamu kama mshikaji ambaye anafanya nyimbo za Injili. Ilikuwaje wewe kumtoa kule kwamba tuje tucheze movie na a play part ya kuwa kama msanii mule ndani?
Unajua movie unaweza kaa ni mtu ambaye sio sharobaro, lakini movie ikikuomba ucheze kama sharobaro utacheza, yeah. So mimi dogo mimi kipindi nipo Dar es Salaam nilivyorudi nikuta wasanii maana mimi ni CEO. Sasa pale kuna director, kuna viongozi mbalimbali, so mimi hata kama sipo lakini utaratibu utaendelea tu. So nilivyofika nikamkuta dogo naye yumo, nilikuwa sijui kama ni mwimbaji. Nimemchukulia tu msanii kawaida, lakini kuna siku yalifika mapema sana mazoezini na mimi nikawa nimefika mapema, nikakuta dogo anapiga gita huko akiwa anaimba. Nikasema kumbe dogo anajua kuimba hivi, eh? Na mimi waga nakataa kuchukua wasanii, yani nichukue tu msanii aje aimbe kwenye, yani aje aimbe nyimbo ya movie. Mara nyingi sana natakiwa niwe makini. Sasa nilivyomwona dogo anajua, nikasema hapana, huyu dogo inabidi niongee naye, niangalie kama kuna namna dogo aimbe kwenye next project. Ndio kama ameimba. Sasa kale ka sound kidogo watu walikapenda sana.
Penzi mdudu gani ile kitu na mimi naikubali.
Yeah, watu walikapenda. Mwisho wa siku wakaanza kutafutwa na watu, bana sisi tunataka hivyo unavyofanya, sijui na nini, mpaka dogo akaamua ku change. Yeah, so lakini watu wasiseme kwamba mimi ndo nime
Bwana, lawama nyingi sana, maneno ni mengi, kumbe Brighton bwana akamtoa mtoto watu kule kumleta hivi.
Sema ni kawaida, tumesikia mengi, unajua ni mengi tutayasikia, unaona, kwa sababu hii industry utarajie kila mtu atakupenda au kila mtu atakuongelea kwa mazuri. Kuna wengine watakuponda, kuna wengine watasema nini bana, sijui mambo kama hayo lazima yawepo, so tunachukulia kawaida.
Sawa, na imani kwamba nina mengi sana kuzungumza na Brighton Dunia kwa sababu kwa mara ya kwanza tunakutana na kufanya story kama hivi. Kuna namna natamani tuzungumze mengi, lakini tusiwachoshe wadau. Natamani uweze kuwaambia neno lolote kwa sababu mwaka bwana ndo tumeuanza mwezi wa kwanza leo tarehe kama 15 hivi 14. Natamani uweze kuwaambia wadau bwana wajiandae vipi, lakini pia wakae mkao gani kwa kusubiri kazi kutoka kwake Brighton Dunia, lakini pia na kundi lako.
Wenyewe wakae wakisubiri. Nina zawadi ya Valentine ambayo nimewaletea kwanza, yani kuanzia mwezi wa pili tarehe za mwanzoni hadi mwisho wa mwaka ni bangers. Yeah, yani watu watarajie bangers.
Chosha.
Yani kila mwezi ni mawe, yani yeah.
Anazungumza na mashabiki wa Junior TV Online.
Junior TV tunaomba mashabiki zangu, hii TV sio kwamba ndo itakuwa ni mara ya mwisho kunifanyia interview, so itakuwa ni vema kama ukiweka alama subscribe hapo, subscribe, like, comment, itakuwa ni unyama sana. Endelea kufuatilia TV yetu pendwa hii Junior TV.
Asante sana bwana, wanasema kwamba kwetu ni kwetu, lakini kwao kama kwetu, na tulikuwa pamoja kabisa na Brighton Dunia. Umemsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dumb Love bwana ni kazi kali sana.
Kwa cha kufanya jambo la ungwana bwana, zungukia kule Brighton Dunia TV, utakutana na Dumb Love. Anzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho, afu dondoshe comment uniambie kwamba bwana unataka iendelee au inakuwaje? Atutolee final tuwekee episode ya 4 au ya 5 eh? Bwana, kwa dakika zote ulikuwa nami Chocho Brown na nyuma ya kamera nilipo Director B. Niseme tu sina la ziada. Bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.